Mbele yako nina ramani ya nyumba ya vyumba vitatu, na kama kawaida yangu huwa napenda nikikuletea ramani kama hii hapa, basi nikutolee na uchambuzi ili uwe unajua pa kuanzia na pa kumalizia. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu hii hapa, basi nakuomba usikae mbali na akaunti hii hapa, kwa sababu kila siku huwa naleta kitu kipya kwa ajili ya wadau ambao wana mipango ya kujenga, wanataka kujua issue zote za ujenzi zimefikia wapi. Basi hii ni channel yako pendwa ambayo huwa nafikisha ujumbe kwa staili kama hii hapa ambayo unaiona. E bwana, hii niliyokuletea hapa ni ramani ya vyumba vitatu na nitakwenda kuitolea ufafanuzi, yani uchambuzi, quotation ya kuanzia msingi mpaka hapo unapoiona. Tunakwenda kuanza kimoja baada ya kingine. Hii ramani ni ya vyumba vitatu, lakini chumba kimoja tu ndo master. Na hicho chumba kimoja master naweza nikasema ndo kile chumba cha wenye nyumba. Kwa sababu hii ni ramani nzuri kwa ajili ya familia. Kwa hiyo nimeidesign kwa mfumo huo hapo kutokana na ramani yenyewe jinsi ilivyokaa. Alafu kingine ramani hii hapa ina bafu la public. Alafu kingine ambacho kipo kwenye ramani hapa bwana, ina sebule, ina jiko, ina store, ina dining. Dining nadhani kwa wadau ambao wani sio mara ya kwanza kufika kwenye akaunti hapa watakuwa wanaelewa, kwa sababu kidogo kuna watu huwa wanashindwa kuelewa tofauti ya dining na sitting room. Kwa hiyo ina dining na ina sitting room, inamaanisha sebule. Kwa wadau ambao wananifuatilia nadhani wanaelewa. Sasa twende moja kwa moja kwenye material ambayo yanahitajika ili uweze kufikisha hapo unapoiona, ni mpaka inaweza kukamilika, mpaka iweze kuitwa nyumba. Twende moja kwa moja kwenye material tukianza na matofali. Ili uweze kukamilisha msingi mpaka boma ya nyumba hii hapa, inatakiwa kwanza uwe na tofali zilizopungua tofali 4,800. Kutokana na gharama za sasa hivi za tofali hivi kupanda, nadhani sijajua kwa huko kwenu itakuwa bei gani, lakini huko kwetu sasa hivi tofali moja ni shilingi 1,500, na hii ni imetokana na gharama za simenti kupanda na kuadimika, ila soon nadhani mambo yatakaa sawa. Ramani hapa ina ukubwa wa mita 10.3 na ina upana wa mita 10.9. Ili uweze kukamilisha ujenzi wa nyumba hiyo hapo, inatakiwa uwe na bati zilizopungua pisi 70 za futi 10, urefu uwe na bati urefu futi 10 na upana futi 3. Na kama utahitaji kupata ramani hapa, basi unaweza ukaja ukaniuliza chochote na au ukanifuata WhatsApp, nitakujibu ramani ninayo, na kama utahitaji kujengewa pia huduma hiyo hapo ipo. Bwana, mimi naitwa Dr. House, ni engineer wa ramani na ujenzi. Asanteni sana kwa wadau wangu ambao mnaendelea kunisupport, mnaendelea kunitia nguvu. Asanteni sana. Naitwa Dr. House, karibuni.